Kadusko anaweza kuwa amejificha wapi? Hii kesi tunafaa tuwe tumemaliza.
Sasa hizi ni shida gani? Makalio yangu haijui nimejificha. Hii ndio masaa inajua kuachilia gas. Ai!
Excuse me, sir.
Yes, Lucy.
You are being called by Mr. Principal.
Okay.
Yaani Mr. Mwangi ndio alilala na bibi ya landlord. What kind of a teacher is this? Kai. Nimesikia Mr. Mwangi akitaja Mr. Maina. Kumaanisha hizi vitu zote wamepanga pamoja. Mr. Maina was a former teacher in this school. But mbona anataka kuniharibia maisha? Ni revenge ya nini anataka kufanya? Kwani akiwa hii shule ni nini nilimfanyianga ikamkasirisha hivyo to a point that sahi anafanya revenge? Ama ni juu nikiwa form 2 nili...
Sai niko na za form 2. Unataka pia za form 3? Sawa, hakuna shida. Sasa usikuwe na wasiwasi. Relax, usikuwe na wasiwasi. Sai students wote washafunga shule na washaenda nyumbani. Sawa, wacha kwanza nimalize na hizi za form 2, ndio nienda kwa class ya form 3 nizibe, ndio nikutumie zote pamoja. Sawa sawa. Alafu pia wewe usinifinyilie sana, fika bei. Sawa sawa. Sawa, wacha nichangamke. Sawa.
Yes, come in.
Excuse me, sir. Teacher, I'm sorry for interruption.
Kadusko, wanafunzi wote wameenda nyumbani. What are you still doing here?
Teacher, ni venye sikuwa nimetumia fare na mamangu. Hata amenitumia fare 20 minutes ago. Ndio nimepatiwa na watchman sahi.
Okay, huo unapiganga mapema ndio kutumia.
Yes, sir. So teacher, I've come here because
No, kuna wasiwasi. Is everything okay?
Teacher, no, everything is not okay. Mi mwalimu kenye nimeona leo nimeshtuka, sijaona kitu kaa hiyo.
What's wrong?
Teacher, venye nimechukua fare kwa watchman, nimeenda ndani ya dormitory kuchukua hii bag so that I can go home. But as I was coming from the dormitory, nikasikia maloka zikigonganishwa kwa class. Kwenda kuangalia nikapata ni Mr. Maina ako ndani ya darasa anavunja maloka akiiba textbook za wanafunzi.
Kadusko, are you sure what you are saying now?
Yes mwalimu, I'm very sure. Mr. Maina ako ndani ya class anavunja loka akiiba textbooks.
Is he still there?
Yes mwalimu, is still there. Even you can go and look.
Okay, let's go.
I've left him there.
Let's go.
Mr. Maina is a thief. Huo ni jambazi. Mwizi!
Mr. Maina, how dare you? Yaani wakati wanafunzi wanafunga wanaenda nyumbani, wewe unabaki nyuma, unavunja loka zao na kuibia textbooks.
It's not what you think, sir. I can explain.
Explain what? Don't try to explain anything to me. I caught you red-handed. Kadusko, asante sana for this information.
Yes mwalimu. You are welcome, sir.
Kama sio wewe singepata huyu mwizi mwenye anaibia wanafunzi vitabu wakati wameenda nyumbani.
Yes sir, ni ngumu tu utaninunulia.
Mr. Maina, you are fired.
No, sir, please. Oh, no, sir, please, please, no. Sir, please. Please, you can't fire me, sir. Sijaiba. Leo ni siku yangu ya kwanza kuiba. Pia niko na familia wananitegemea na watoto, please.
I don't care. Nasikiliza, shule zikifunguliwa usijaribu kurudi kwa hii shule. And I will report you to the Ministry of Education. Na hakuna mahali popote utakayoifunza kama mwalimu.
Sir, I am sorry, please. Please, sir, please forgive.
Sorry my foot. Toka ama nikuitie polisi.
Please.
Toka. Toka, toka.
Yaani Kadusko. Kadusko ndio umefanya nipoteze hii kazi. I swear you'll pay for this. One day, one time, you're going to pay for what you've done to me. One day, one time, you're going to pay for what you've done to me.
Now I understand. Mr. Maina anataka nifukuzwe hii shule juu nilifanyanga avutwe kazi huku. Now I have no doubt that Mr. Maina walikuwa wamepanga na Mr. Mwangi. Mr. Mwangi alale na bibi ya landlord, alafu ifanye ikae kama mimi ndio nilala na bibi ya landlord ndio nifukuzwe shule. Hapana, sitakubali kufukuzwa hii shule kwa makosa yenye sikufanya. Lakini principal already anajua mimi ndio nilala na bibi ya landlord. How am I going to prove to him that sikulala na bibi ya landlord na Mr. Mwangi ndiye alilala na bibi ya landlord? My God, what am I going to do? Instead ya kuendelea kujificha kwa hii gunia ya takataka, let me go and look for a way ya venye naweza jisaidia.
Mr. Mwangi, how are things?
Yeah, bado sijampata, but I have sent some students in the classrooms and in the library. But hawajampata.
Na kwa dormitory?
Yes, I have also sent some students. Hata ndo hawa. Have you found him?
No, tumemtafuta kila pahali utuambie lakini hatujampata.
Okay, go back to class. Thank you so much.
Welcome.
Okay?
Sasa huyu kijana anaweza kuwa amejificha wapi?
Nini hiyo unaangalia?
I think nimeona mtu akipita pale.
Hebu tuende tukamwangalia, labda ni Kadusko.
No, Mr. Principal. I was there na sijaona mtu yeyote.
No, maybe nimeona vitu zangu. Ah, twende tumwangalie place ingine basi.
Place ingine sasa wapi? Si tumemwangalia kila mahali.
Ah, hatujamwangalia kwa hii staircase iko hapa ground floor.
True.
Si twende tuangalie hapo.
Labda anaweza kuwa amejificha huko.
Eh,
Let's go and see.
Ai, wewe, Kadusko, Kadusko. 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 Ni unafanya hapa?
Hey, soja.
Eh.
Ako wapi Kadusko?
Ako hapa first floor hapa.
Ako first floor. Ako first floor. Wewe, kumbe alikuwa kwa hii gunia. Na nilishuku.
Ako wapi?
Ameenda huko kwa second floor.
Ameendaje second floor?
Floor tena.
Landlord, si mimi lala na bibi yako walai.
Landlord, shika yeye. Shika, unataka kutoroka wewe? Eh? Unalala na bibi ya landlord alafu unatoroka. Eh? Unalala na bibi ya landlord alafu unatoroka. How dare you sleep with landlord's wife? Mr. Principal, here is a criminal.
No, you are the criminal. Wewe ndo ulala na bibi yangu alafu nadhani utapretend hapa.
Hey, hey, stop bwana landlord. Stop it. What are you doing? Kwani umekuwa wazimu? How dare do you say that Mr. Mwangi ndiye alilala na bibi yako? Kadusko ndiye alilala na bibi yako?
Hapana! Yeye ndo alilala na bibi yangu. Wewe ndo ulinivamia na ukanipeleka kwa dom na kisha ukalala na bibi yangu.
Landlord, unasema?
I have all the information.
Information? What information do you have?
Vile nilikuambia wewe na bibi yangu mwende huko chini, mkatafute kwa nyumba za chini. Mimi nilibaki juu nikiangalia nyumba zote hapa juu. Bye Toto, bye. Bye. Haya, asante, acha niendelee kuangalia eh. Wamudhoni. Wamudhoni. Fungua, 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 ni landlord. Hey, na watu leo hawako eh. Oti! Oti! Hey, ni kama leo watu wako busy sana eh. Mama Ambo. Fungua, fungua, unalala sana eh. Ni landlord, fungua. Mama Ambo. Eh?
Landlord, ni mbaya, mbona unanigongea mlango hivyo?
Kuna kijana anatafuta, naingia kwa nyumba zote nikimwangalia.
Huku hakuna kijana ameingia.
Sikiza. Lazima niingie hapo ndani niangalie. Alikuja kwa nyumba yangu na
Akafanya nini?
Hebu acha nijiangalilie mwenyewe. Mwanafunzi ako wapi?
Landlord, kwani mwanafunzi aliingia kwako akafanya nini?
We, nimekwambia it is none of your business. Sawa? Lazima nipate.
Ngoja, ngoja, ngoja. Landlord, nikuulize. Kwani huyu Mr. Mwangi mwenye anakuwa kwa hii shule iko kwa hii ghorofa analalanga kwako?
Sasa hizo ni swali gani unaniuliza?
Ni venye leo nikitoka night shift niliingia kwa hii ghorofa around 5:30. Niko na Mr. Mwangi akitoka kwako kama amevaa uniform.
Are you sure?
Very sure hata ngoja. Aliangusha hii kitambulisho kwa corridor, sijui nini alikuwa anatoa kwa mfuko. Nilikuwa na plan nimpatie leo nikiamka.
Ndio hii kitambulisho mama Wambo aliokota. Mr. Mwangi hapa aliangusha akitoka kwangu.
Mr. Mwangi, I'm very disappointed of you. How dare you attack the landlord? Alafu unaenda unalala na bibi yake. Ili hali wewe ni mwalimu wa CRE katika hii shule. What kind of a teacher are you?
Mr. Principal, sikulala na bibi ya landlord. Kadusko ndiye alilala na bibi ya landlord. Si sweta yake ndio ilipatikana kwa landlord. Kama si alilala na bibi ya landlord, mbona alikuwa anatoroka?
Teacher, kusema ukweli mimi nilikuwa natoroka juu nilikuwa naogopa kupigwa kwa makosa yenye sikufanya. Walai teacher, kusema ukweli, I swear, sikulala na bibi ya landlord. Huyu mwalimu ndiye alikuja kwa dorm usiku akaiba sweta yangu, alafu akaenda akataka landlord akamleta ndani ya dorm. Then akaenda akalala na bibi yake akacha sweta yangu huko. Ndio ionekane mimi ndio nilala na bibi ya landlord, lakini ni yeye. Alikuwa anataka ikanika mimi ndio nilala na bibi, lakini si mimi, yake I swear.
Hiyo kazi nimefanyiwa usiku haiwezi kwa huyu mwanafunzi. That must be you, Mr. Mwangi.
Eh, mimi siezani ni wewe.
No, I'm innocent.
You're not innocent. Huh? Yaani Mr. Mwangi, wewe mwalimu mzima. But leo utafute msichana wa kulala naye, unalala na bibi yangu. Nitakuua mimi, unasikia?
You know what?
Mimi nitakuua.
Tandika.
Bwana landlord, deal na huyu jamaa.
Mr. Principal, usiniwache.
This is a police case. I cannot handle it.
Mr.
Wewe kaa chini.
Principal, usiniwache.
Deal na yeye.
Kaa chini, kaa chini.
Tandika.
Mr. Principal,
Una
Nyamaza, unasema nini?
usiniwache.
Ongea.
kaa chini, unaangalia nini?
Kaa chini mwalimu mtukutu.
Nyamaza.
Deal na yeye.
Principal,
Wacha niite polisi.
Mwalimu ana akili.
Hapo, kaa chini.
Unalala aje na bibi ya landlord unaniekelea?
Wewe Kadusko, come.
Acha nigonge ngoto.
Hauna haya.
Wewe.
Wewe na wewe.
Kadusko, I'm your teacher.
Angalie.
I'm your teacher.
Rapist.
I'm your teacher, Kadusko.
Unalala na bibi ya wewe. Your teacher, my teacher, my foot.
Ufungue mlango. Simama, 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 simama.
Mlete huku ndani.
Simama bana.
Ni Kadusko ndio.
Simama we.
Leo atajua. Kuja.
Ndakushikashika nikuinue juu wewe.
Si mimi ni Kadusko alilala na bibi yako.
Mlete hapa ndani.
Sio mimi nililala na bibi yako, ni Kadusko. Hapana, ni Kadusko alilala na bibi yako.
Hebu ingia hapo, ingia hapo, ingia hapo. Ingia hapo.
Wewe kijana mwenyewe kucha hapa. Takataka kumpafu. Ingia huko.
Unafanya nini hapa ni?
Nani alikwambia ulale na kuku? Pafu.
Kwani kuku ni yako? Siniletee wewe. Na nikitoka naenda kulala na ingine.
Yaani Mr. Mwangi ungekufa peke yako.
Mr. Maina, si wewe ndio ulinipea hii kazi?
Najua mimi nilikupatia hii kazi. Lakini si ungekufa peke yako, lazima ungenitaja.
Mr. Maina, ushashikwa, ushashikwa. What you are supposed to do is to think of how we are going to do our second revenge. Because the first one failed. Hao watu walifanya tuletwe jela. Watalipia. We are not going to stay in jail forever.
Na tukitoka tutawatafuta. Na tukiwapata, this time round there will be no mistakes.